A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo na muda huu wa sasa, hebu twende tukaendelee na kile kisa chetu juu ya kisa cha hawa majini. Walillahi alhamdu. Ama kwa sote sisi kwa pamoja tuweze kuendelea kukisikiliza kisa chetu, ili mradi kiendelee kutupa faida ambayo tumekuwa tukiipata kila wakati na kuweza kujifunza mambo mazito katika kisa hichi ambacho tumekuwa tukikifuatilia. Lakini biidhnillahi alkarim, kwa wale wote ambao bado hawaja subscribe katika chaneli yetu, tunaomba waende wakabonyeze alama ya kusubscribe, waka like, waka comment pamoja na kushare, ili mradi na wenzao wengi wapate kujifunza mambo haya na wapate kuona vitu hivi ambavyo tumekuwa tukivielekeza kila siku. Basi moja kwa moja kwa wale ambao pia bado hawakupata vile vitabu vya majina 30, yapo majina 99, lakini ndani ya majina 99 tumenyambua majina 30, ambayo majina haya 30 ndiyo majina special rasmi kwa ajili ya mafunzo, kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali kama vile dua na mambo kadha wa kadha, kwa ajili ya dua mbalimbali za kiuchumi, dua za kibiashara, dua za maradhi na dua zingine. Kitabu kile utakipata kwa sadaka ya shilingi 11,000 kwa uwezo wa Allah. Basi fanya jitihada uweze kukipata kitabu kile kwa kutuma sadaka yako kupitia nambari yetu ya simu ya 0713 52 19 44, kisha utaikopi message hiyo na kuweza kutuletea katika namba yetu hii, katika WhatsApp yetu ya namba hii hii ambayo tunayoweza kuitumia. Insha Allah, nafikiri paka hapo mtakuwa mmenielewa. Sasa moja kwa moja twende tukaendelee na kisa chetu. Leo tupo sehemu ya 24. Tulipokuwa jana katika sehemu ya 23 tuliishia pale ambapo Malilo yuko Chamanzi anaongea na Artham binti wa kijini, na wakati mazungumzo yanaendelea, mara akawasili kuhani wa Ozonia. Kumbuka kwamba Malilo alikuwa amekwisha toka ufungwani, amerudi nyumbani Chamanzi, lakini akiwepo pale akafika yule binti Artham, na alifika kwa njia ya kumtamani na kumtaka Malilo. Basi Malilo alipomfungulia mlango akaingia ndani, na ndipo akaingia huyo kuhani wa Ozonia. Lakini pia wewe ambaye ndio kwanza unaanza kukisikiliza kisa hichi kwa muda huu wa sasa, na kuomba fanya jitihada za kuendelea kukisikiliza kisa hichi, naomba fanya jitihada moja hivi, anzia mwanzo kabisa wa kisa hichi, ndicho utakielewa vizuri inavyostahiki. Ukianzia kwa hapa hapa tulipo, kwa uwezo wa Allah utakisikiliza tu, lakini hutaweza kuelewa, ila ukianzia mwanzo kabisa ukirudi nyuma, hapo ndipo utaweza kuelewa ipasavyo biidhnillahi alkarim. Sasa insha Allah tunaona Malilo kama alikuja binti ambaye alikuwa anamtaka, binti wa kijini, lakini Malilo alimwambia, si unajua kwamba mimi niko na mtu fulani, lakini huyo binti alilazimisha, na mwisho wa siku akafunguliwa mlango akaingia, lakini kwa bahati ni kwamba akaingia na kuhani wa Ozonia.
Sasa hebu tuendelee. Ujio wa kuhani wa Ozonia pale ilikuwa ni kujadili yeye na Malilo juu ya mwendo wa Ozi na suala zima la mustakbali wa Malilo na nchi ya Ozonia, kwani kuhani wa Ozonia alimuona Malkia Ozi ni hatari kwa sababu maamuzi yake ambayo mara nyingi yaliungwa mkono na wapenda vita wa ruhani yalikuwa sio maamuzi mazuri sana. Kimsingi Malilo alikuwa na wadhifa mkubwa Ozonia, na ndiyo sababu alianza kuwa na maadui wengi. Kwa mantiki hiyo, kuhani pia aliamini kwamba Ozi siku zote haaminiki, hasa linapokuja suala la nguvu za mamlaka. Basi Malilo alimueleza kuhani wa Ozonia kwamba yeye angependelea zaidi kuishi Chamanzi kuliko kuishi Ozonia, japo akiwa huko huishi maisha ya kifalme, lakini kuhani wa Ozonia alisisitiza kwamba kwa sasa ni lazima awe mvumilivu na asichukue uamuzi wa haraka, kwani kwa kufanya hivyo mambo mengi yangeharibika. Hapo kuhani anamuashiria na kumuelekeza Malilo arejee na kuweza kuishi yani asiwe mbali sana na Ozonia ili mambo yasije yakaharibika. Lakini akiwa hapo, huyo kuhani alimuona Artham, akauliza huyu ni nani? Malilo akajibu ni Artham binti wa Ruhani ambaye amekuja kumtembelea. Kuhani akauliza, mbona binti huyu anakuangalia sana kimahaba, ni dhahiri anakupenda? Malilo akajibu, hilo sijalijua baba, maana hupenda kumuita kuhani wa Ozonia baba. Yaani Malilo alikuwa akipenda sana kumuita kuhani wa Ozonia kuwa ni baba. Akamwambia hilo mimi silijui babangu. Kuhani aliaga akaondoka, lakini Artham bado alibaki Chamanzi anamsaidia Malilo baadhi ya vitu. Kumbe wakati wale majini walinzi wanakula asali, kuna kibwengo mmoja ambaye ni jasusi wa Ozi alipeleka taarifa kwa Ozi, na mara moja Ozi alitaka kujua Chamanzi, yani alikuwa Ozi mwisho wa siku akawa anatamani sasa yeye Ozi kuja Chamanzi, lakini kuhani akamzuia, akamwambia kwamba anazo taarifa za Artham na yuko pale kwa maagizo yake, kwani anamuimarisha bado huyo Malilo ili awe na nguvu zaidi. Kwa hiyo akaambiwa huyo Artham yupo pale amekwenda kumuimarisha Malilo kupata nguvu zaidi za kifalme. Lakini Ozi akamwambia yule kuhani, kumbuka kwamba kuhani tayari kasharudi huko kwa Ozi, na anapoona Ozi anataka kwenda kule, kuhani sasa akawa anazuia yale mazingira. Lakini Ozi akamwambia kwamba Malilo akiwa na nguvu zaidi ya hapo tutashindwa kumdhibiti. Basi kuhani akasema, kashakuwa mumeo na wewe ni malkia, unatakiwa uwe na mume mwenye nguvu. Kumdhibiti dhibiti kitu gani bwana? Wewe unataka uwe na mume ambaye unampelekesha unavyotaka wewe, ndo mume wa aina gani sasa? Sasa hebu turudi kijiweni. Basi kijiweni pia kulikuwa na watu wengi sana siku hiyo katika kijiwe cha kahawa. Malilo naye alikuwepo siku hiyo katika kijiwe, alikwenda katika kijiwe cha kahawa Na mara nyingi alikuwa Malilo ni mshabiki wa mpira, tena yeye timu yake ilikuwa ni Yanga, na watu wengine pia timu zao zilikuwa Simba kama ilivyokuwa kawaida. Lakini yeye alibaki kuwa baini pia watu wa dini, na akawa ni msiri sana. Siku hiyo ilikuwa ni usiku baada ya swala ya Isha. Malilo alisema maneno haya. Nakumbuka Malilo anatoa maelezo haya, anasema alikuwa akimwambia bwana mmoja Sheikh Abubakar Kada, anamwambia twende nyumbani. Basi wakaelekea nyumbani, maana hapakuwa mbali sana na hapo kijiweni, ni kama dakika 10 hivi. Basi bwana Abubakari anasema tulikwenda kwake, akabisha mlango, akafunguliwa, wakaingia, lakini siku anasema hakumuona aliyefungua mlango. Yaani Malilo akafunguliwa mlango, lakini aliyefungua mlango akawa haonekani. Na bwana huyu anasema hakuuliza. Basi akasema kwamba tulikaa hapo barazani, Malilo akaniambia utakunywa nini? Basi bwana anasema nikamwambia nakunywa kahawa. Akaita, Artham, lete kahawa. Basi akasikia majibu ya Artham, anasema naleta. Lakini kilichomshangaza huyu bwana Abubakar, anasema aliona kikombe kinakuja mpaka mezani, lakini aliyekishikilia hamuoni. Bwana Abubakar anasema nilishangaa sana. Basi anasema Malilo akaniambia, wewe si shekhe, unashangaa nini sasa? Shekhe Abubakar anamwambia unashangaa nini? Basi mwenyewe anasema nikacheka kidogo. Kisha Malilo akasema, Artham, huyu ni rafiki yangu, tena ni shekhe, usimuogope, njoo akuone. Akajibu sawa, nakuja. Basi Sheikh Abubakar anasema nilishangaa kuona mwanamke mrembo anakuja mbele yangu. Alivaa gauni refu jekundu ambalo lilifunika miguu yake, na kwa hakika alikuwa mrembo sana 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 sana. Lakini mwili wangu wote ulisisimuka mpaka vinyoleo vyangu vikahisi vimepata joto. Akaja mpaka nilipo, alinipa mkono akanisalimia, shikamoo shekhe. Nikajibu marahaba. Nikamuuliza unaitwa nani? Akajibu Artham. Nikamuuliza mimi ni shekhe? Nikamwambia Artham. Yeye alinijibu yeye ni Artham. Nikamuuliza mimi ni shekhe, tena mimi ni Shekhe Abubakar Kada, nimefurahi kukujua, nashukuru pia sana wewe Artham, nashukuru pia kukufahamu. Basi Artham akasema ahsante, pia mimi nimefurahi, pia nimefurahi sana kukujua. Lakini Sheikh Abubakar anasema kimoyomoyo nilijua huyu mwanamke ni jini. Malilo akaniuliza akasema, Shekhe, inaswihi kuoa jini? Basi mimi nikamwambia wanazuoni wamehitalifiana kuhusu jambo hilo, wameikhtilafiana. Maana baadhi ya wanawachuoni wanakubaliana na hilo swala na baadhi ya wanawachuoni hawakubaliani na hilo swala, wamekhtalafiana kuhusiana na hilo jambo. Kisha akasema, unamuonaje huyu mtoto, nikuozeshe? Sheikh Abubakar anasema nikacheka kidogo, nikamwambia tutaongea. Malilo akamuuliza Artham, umemuona shekhe? Akajibu ndiyo, lakini mbona ana kitu pembeni yake? Malilo akamuuliza nini? Akajibu analindwa sana. Basi nikauliza mimi, Sheikh Abubakar anasema nikauliza, analindwa na nini? Basi akaondoka akaenda zake ndani. Malilo akamtania Artham, nitakupa mume, basi akajibu Artham akamwambia, nilikufuata wewe, sijamfuata mtu mwingine. Basi Sheikh Abubakar anasema nilikaa hapo hapo kwa Malilo mpaka saa 4 usiku, nikataka kuondoka. Sasa nimesha muda umekwenda, acha niondoke. Sheikh Abubakar Kada anasema Artham akasema, kabla hujaondoka nakupa zawadi hii. Akanipa vitabu vitatu, kimojawapo kilikuwa na mapicha ya kutisha tisha. Hivi vitabu hapo sijaondoka hapo kwako au kwao kwa kina Malilo, huyu binti ananipa vitabu vitatu. Moja kati ya vitabu vile, kimoja kitabu kile kilikuwa kinatisha, kina mapicha picha ya kutisha na vitabu vingine vingine. Sasa akapewa vile vitabu vitatu Sheikh Abubakar Kada. Kumbuka kwamba Sheikh Abubakar Kada alikuwa ni rafiki mkubwa wa Malilo, lakini huyu huyu Abubakar Kada alikuwa ni rafiki wa Yusuf Shaha. Na ukumbuke kwamba Malilo hapo tayari amekwishapata nafasi ya kufunguliwa huko sehemu alipokuwa amefungwa. Kwa hiyo Malilo amerudi nyumbani maeneo ya Chamanzi. Kumbuka kwamba Malilo alikuwa nyumbani kwao anaishi maisha ya kawaida tu na maswaiba na mabesti kama kawaida, walikuwa wakiishi katika environment tu ya kawaida, na watu walikuwa bado hawajajua kwamba huyu Malilo ana nini, ana jambo gani, pengine ana kitu kipi. Wengi walikuwa hawajajua, japokuwa baadhi ya watu walikuwa washaanza kuona vijimaajabu maajabu kutoka kwa Malilo, na hata baadhi ya watu walikuwa washaona mengi makubwa na mazito kutoka kwa Yusuf Shah, lakini ikawa bado maswaiba wanaendelea kuwa pamoja nao, lakini pia wanashindwa kuelewa ni watu wa aina gani au nini ambacho kinaendelea mbele yao. Walillahi alhamdu. Kwa hiyo Malilo akiwa kama best friend wa Sheikh Abubakar Kada, ndipo alilazimika kuwa na rafiki yake Ustaz Abubakar Kada na kuweza kukaa naye na kuweza kumwashiria ishara za ajabu kabisa, ishara za kuhisi kabisa wazi na dhahiri ya kwamba Malilo yuko na jini na Malilo atakuwa anaishi na jini. Sasa kama unavyojua tena hali ilivyo ni kwamba wapo baadhi ya watu huogopa majini, lakini pia hata shekhe au mashekhe pia wakati mwingine wakiona kiumbe ambacho hawakielewielewi hupelekea kuwa na mashaka fulani na wasiwasi na uoga na uoga kidogo. Lakini sivyo kwa Ustaz Abubakar Kada, kwa sababu Ustaz Abubakar Kada alikuwa ni mtu wa dua, ni mtu wa mambo ya nyiradi, ni mtu wa kumdhukuru Allah. Kwa alilazimika yeye kuwa na hofu ndogo kabisa, lakini hofu yake haikuwa kubwa sana, kwa sababu baadhi ya mambo ya kimajini na mambo kadha wa kadha alikuwa mengi anayafahamu, harakati za kimajini. Kwa hiyo sasa akiwa pale amehudhuria na kumuona yule Artham, ilibidi Abubakar Kada aweze kuambiwa kwamba usiondoke mpaka nitakapokuwa nimekupatia zawadi. Hivyo Abubakar Kada alipatiwa zawadi ya vitabu vitatu. Sasa zawadi hii ya vitabu vitatu, je, nini kilichoendelea baada ya Sheikh Abubakar Kada? Naye aliozeshwa huyu binti au nini kilichofuata? Abubakar Kada ni mtu maarufu, ni ustazi, ni mwanahistoria wa dini ya Kiislamu katika nchi yetu ya Tanzania, ni mwana wa chuoni mzuri kabisa. Asili yake huyu bwana ni Mpare kutoka huko maeneo ya Ugweno huko, Ustazi Abubakar Kada. Sasa nini ambacho kilichokuwa kimeendelea baada ya hapo? Insha Allah tutaendelea katika sehemu ya 25. Sheikh Abubakar Kada anakabidhiwa zawadi ya vitabu na Artham, lakini Sheikh Abubakar Kada Amekutana na Artham uso kwa macho. Nini kinakwenda kuendelea? Insha Allah tutakwenda kumalizia katika sehemu ya 25, ili mradi biidhnillahi alkarim tuweze kuwa tumejifunza jambo na tuweze kuwa tumeelewa jambo, maana hapo tulipo ndio tupo mwishoni mwishoni kwenda kumalizia jambo letu insha Allah. Wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, tunakuomba ukabonyeze alama ya kusubscribe, ukalike, ukacomment pamoja na kushare, ili mradi wenzako nao wapate kuona habari hizi. Walillahi alhamdu. Ulikuwa nami ndugu yako ambaye si mwingine ni al-akhi Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu kama Uncle K. Biidhnillahi alkarim. Nambari zetu za simu ni 0713 52 19 44. Walillahi alhamdu biidhnillahi alkarim. Tunakuomba usiache kushare, kulike, kucomment pamoja na wenzako pia wapate kuona habari zetu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.